Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeshia ilikuwa ni pale ambapo wakati Bwana Igwene alikuwa anaendelea tu na harakati zake za kumsaka Fatuma kule msituni, ghafla anaangukia mikononi mwa watu wafupi ambao hawa inaonyesha wazi kabisa kwamba nao walikuwa na himaya yao humo humo ndani ya msitu. Mara baada ya kukamatwa, anatiwa sero ambako anaangusha ile picha ya Fatuma ambayo alikuwa nayo, kitendo ambacho kinamshtua kweli kweli kijana mwingine ambaye huyu alikuwemo ndani ya selo hiyo, akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anamjua huyo Fatuma ambaye alikuwa anaonekana kwenye picha hiyo, na kumbukumbu zake zinampeleka Dar es Salaam siku ile wakati Bosco alikuwa amefuatwa na Fatuma pale kwenye kituo cha daladala na kisha kukubatiwa, ambapo na yeye pia alikuwepo. Kijana huyu alikuwa ni nani? Na hatima ya Fatuma kule msituni itakuwa vipi? Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kijana huyo alikumbuka vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni kwenye kituo kile cha daladala ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni wakati ambao Fatuma alimuibukia Bosco na gari lake la bei mbaya na kisha kumkumbatia kwa mahaba mazito kweli kweli kijana huyo ambaye alikuwa anaonekana sio chochote na wala sio lolote. Alikuwa ni masikini tu, na kumbe wakati Fatuma alikuwa anafanya kile kitendo kwenye umati wa watu waliokuwa wakishangazwa na kitendo hicho, naye jamaa huyu alikuwa ni miongoni mwa watu hao. Alikuwa kando yao tu akiwa anangoja daladala ili kusudi aelekee kwenye mishemishe zake. Sura ya binti yule haikumtoa kabisa ndani ya fikra zake. Alikuwa anamuona kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli, kwa sababu kile ambacho alikuwa amekifanya husadikika tu ama huwa kinatazama tu kwenye sinema. Ni yeye huyo. Ndio, ni yeye kabisa. Alikuwa anajisemea tu kijana huyu mara baada ya kukumbuka, na sasa alimgeukia Igweni ambaye huyu kwa upande wake hakumjua kabisa jina lake alikuwa nani. Hii picha umeitoa wapi? Jamaa huyu alikuwa anauliza vile swali. Majina yake alikuwa anaitwa James. Igweni hakujua kabisa kama kile ambacho alikuwa ameshika James kinaitwa picha, lakini kupitia ishara aliweza kutambua kile ambacho alikuwa anamaanisha. Nimetoa huko tu, alikuwa ni kamata wa wapuuzi. Kwani vipi unamjua Sarai au? Alikuwa anauliza vile swali Igwene. Hilo lilikuwa ni jina jipya kabisa kwa James. Yeye alikuwa anamtambua kwa jina la Fatuma kama ambavyo alivyosikia kutoka kwa kijana yule mpiga debe alipomuita mara baada ya kuzama kwenye kumbatio uzito la huba siku ile pale kituo cha daladala walipokutana. Ndio anamjua vizuri tu, kwani yuko wapi? Alikuwa anajibu vile James na kisha kuoja mahali ambapo alikuwepo binti huyo ambaye yeye alikuwa anamjua kwa jina la Fatuma. Igwene akamsimulia namna ambavyo alikuwa amepotezana naye katika mazingira ya kutatanisha, na mpaka muda huo hajui kabisa yuko sehemu gani, ama hajui kabisa kama bado yuko hai ama atakuwa ameshapoteza maisha. Lakini pia swali jingine ambalo linaibuka kichwani kwa James, akawa anajiuliza, binti huyo mrembo wa kuitwa Fatuma alikuwa amefika fikaje huku sehemu hiyo, ambaye ni mtoto wa tajiri kabisa asiyejua tabu, na ni vipi wapi alipo mtu wake? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo alikuwa amekosa kabisa majibu yake. Na muda ule ule mlango wa kile chumba ambacho alikuwa amefungiwa ulifunguliwa, wakaletewa chakula ambacho zilikuwa ni nyama za mijusi ambayo yalikuwa yamechemshwa na walikuwa wamechanganya pia na asali mbichi. Hiki ndicho chakula chao kwa asilimia kubwa wa watu, na ndio maana nimedhoofika sana kusema ukweli, siwezi kula chakula cha aina kama hii alafu kikadumu tumboni. Alikuwa anazungumza pale James. Unaishije na wewe ume? Kwa hivyo sasa unaishije? Na wewe umefikaje huku? Igwene alikuwa anamuuliza vile swali James, lakini kabla hata James hajamjibu swali lake, kwa mara nyingine tena mlango ulifunguliwa. Aliingia moja kati ya kijitu kifupi ambacho kikamfunga kitambaa usoni na kisha kuvutwa nje kwa nguvu. Afya ndogo ambayo alikuwa nayo James ilimpelekea kuanguka chini mithili ya mzigo wa takataka. Akanyanyuliwa na sasa alianza kumcharaza bakola aina ya Azrani mgongoni pamoja na miguuni pia. Kipigo kile ambacho alikuwa amepokea James kilikuwa kikali mno, Na mwisho wa siku alipoteza fahamu, ingawa wale watu wafupi wakiongozwa na mfalme wao walijua labda pengine atakuwa amekufa. Bebeni na kisha mkamtupe mtoni huko, akawe chakula cha mamba, alafu kesho tutaendelea tulipoishia. Mara hii itakuwa ni zamu ya huyo mtu kutokea kwenye ngome ya Gato. Lazima tu atataja ni wapi ulipo mkufu wangu. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu kabisa mfalme wa watu hao wafupi ambao walikuwa wanaishi kwenye msitu huu wenye ardhi iliyokuwa na rutuba sanjari na uoto wa asilia mzuri kabisa unaopendeza pindi unapoutazama. Basi mara baada ya kuzungumza maneno hayo, alitoa amri kwamba burudani izuke. Ndipo sasa wapiga ngoma sambamba na mabinti wacheza ngoma wakajipanga mbele ya mfalme wao, na punde si punde ngoma ikaanza kutumbuizwa. Burudani kabambe ikaendelea tu kiasi kwamba mfalme huyo akajikuta alikuwa anaacha tabasamu murwa kabisa muda wote, hali ya kuwa huku upande wa pili sasa wale watu wafupi walikuwa wanaendelea tu na safari yao kwenda kumtupa James kwenye moja kati ya mto mkubwa ambao huo ulikuwa na mamba mengi. Kila mara walikuwa wanapumzika kwa sababu ule mto ulikuwa uko mbali kwelikweli na mahali ilipo ngome yao. Hatimaye sasa mara baada ya mwendo alifika, na ghafla hata wajamrusha, ghafla akatokea mfalme wa poli, nikimaanisha simba. Watu hao kwao nyama ya simba ilikuwa ni tamu kuliko nyama nyingine zote. Kwa hivyo sasa kile ambacho alikifanya ilikuwa ni kumbwaga chini James ili kusudi wamalizane kwanza na simba ndipo waendelee na azima yao. Muda ule ule sasa simba naye alipoona alitambua fika kabisa vijitu hivyo vifupi upande wao walikuwa ni maadui. Ndivyo sasa alipotimiwa mbio ili kusudi asiuawe. Lakini licha kukimbia, watu wale walimfuata nyuma nyuma simba huyo, na kwa mara kadhaa wakawa wanazirusha silaha zao kumwelekezea. Na moja kati ya silaha hizo ikamchoma mbavuni na kupelekea simba huyo kuweweseka na kisha kuanguka chini. Nyani pamoja na tumbili walikuwa wanapiga kelele na kutoa ishara ya kuhamasisha kukimbia haraka sana iwezekanavyo, na pindi mmoja wao alipoonekana kuzembea alikuwa anapigwa makofi. Msitu ulikuwa umezizima fujo za hapa na pale. Sauti zile Fatuma aliweza kuzisikia vizuri. Alistaajabu kweli kweli, kwa sababu ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kusikia sauti za namna kama ile siku ya leo. Ndipo sasa kwa hofu kubwa akamuuliza yule ajuza, ni kitu gani hicho bibi? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Ajuza alitabasamu kwanza. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kuna miujiza alikuwa anataka kuifanya, na hatimaye sasa akafanya miujiza hiyo. Kibanda chake kilionekana kama mwanzo kilivyokuwa mara baada ya kuhakikisha kwamba yuko salama. Sasa wataalamu wale walikuwa wameshaondoka. Alafu nilikuwa na yule mtu ambaye alipita hapa kabla hujanitoa kule pangoni. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, lakini ajuza alinyamaza kimya kana kwamba amsikii. Mbona hutaki kuzungumza na mimi sasa bibi? Ama ndio inamaanisha kwamba nimekuudhi? Alikuwa anaongeza kuuliza pale swali kwa mashaka makubwa kweli kweli Fatuma. Hiyo ni sauti ya viumbe ambavyo siku za usoni vitamuheshimu mtoto wako na kumtii kwamba yeye ni mfalme wa msitu huu. Mwisho wa siku ajuza alijibu vile, na huku sasa alikuwa anaonekana kutengeneza dawa zake za siri. Na hiyo sasa wanayotengeneza ni nini? Alikuwa anazidi kuuliza vile maswali Fatuma. Hii ni dawa utakuwa unakunywa kila siku ili kusudi usipate shida kwenye uzazi wako. Njia yako ya uzazi ni nyembamba sana, kwa hivyo itaweza kukuletea shida kipindi ambapo utakuwa unajifungua. Na ndio maana nataka kuweka mambo sawa kabla muda haujawadia. Alikuwa anajibu vile ajuza. Asante sana kwa kunijali bibi. Alikuwa anazungumza vile Fatuma, na huku alikuwa anatabasamu, na huku kwenye moyo wake alikuwa anajisemea tu, tembea uone jamani. Na hii ndio maana halisi ya neno tembea uone. Ni jukumu langu mjukuu wangu, wala usijali. Alidakia vile ajuza, na huku alikuwa anaacha kicheko kifupi cha kizee, na kisha aliendelea kuzungumza. Siku zote lazima shujaa atengenezewe mazingira bora kabisa ya kufikia. Huyo mtoto ndiye aliyetabiriwa na miungu tangu enzi za enzi kwamba atakuja kuwa shujaa. Aliyetabiriwa na miungu? Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo bibi? Fatuma alikuwa anauliza pale swali kwa taharuki kubwa. Binti, tulia tu, ipo siku utajua kila kitu kile ambacho mimi nazungumza. Siri nyingi sana zipo ambazo wakazi wengi wa msitu huu hawazijui. Alikuwa anajibu vile ajuza.
Fatuma alishusha pumzi ndefu na kisha alitulia tuli mithili ya maji mtungini, ingawa katika moyo wake alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anafikiria. Ajabu ni kwamba kukumbuka kabisa wala kutamani kurejea nyumbani kwao Dar es Salaam. Zaidi ya yeye alichofikiria kwa muda huu ilikuwa ni aina ya mtoto ambaye atamzaa pamoja na kumwaza Bosco wake tu basi, kijana fukara ambaye alikuwa ametokea kumpenda kwa moyo wake wote. Unafahamu kijana mmoja anaitwa Bosco bibi? Mwisho wa siku Fatuma alivunja ukimya na kisha kumuuliza swali hilo bibi, lakini badala ya Ajuza yule kumjibu, yeye akamziba mdomo na kisha kumwambia, huu sio wakati wa kumzungumzia kijana huyo. Ni sawa unanitonesha kidonda ambacho kilikuwa kimeshaanza kupona. Maneno hayo ya Ajuza yalikuwa yanaambatana na machozi kutoka kwa bibi huyu wa ajabu. Kitendo hicho sasa kilikuwa kinazidi kumweka katika wakati mgumu sana binti huyo. Alikuwa anajiuliza maswali kwamba kwani Bosco alikuwa ni nani hasa katika maeneo kama haya? Ni kwamba kuna siri gani ambayo iko nyuma ya Bosco? Na je, ndio kumaanisha kwamba Bosco bado yuko hai? Alikuwa anazidi kujiuliza maswali tu Fatuma na kuzidi kupoa. Lakini sasa maswali hayo yalikuwa ni maswali ambayo alikuwa amekosa kabisa majibu yake. Aliendelea kubaki na sintofahamu tu, ingawa alikuwa anaamini kabisa kwamba ipo siku atajua ukweli. Kamwe hakuwa anataka kabisa kuamini kuwa Bosco alikuwa ni jini aliyetumia kivuli cha binadamu ili kusudi utabiri aliosema Ajuza utimie. Hakutaka kabisa kuamini kama hivyo. Tukielekea sasa Dar es Salaam, huku ndani ya jiji nako askari wale tayari walikuwa wameshaanza kukamilisha zoezi lao la kwenda kumtupa David huko baharini. Ilikuwa ni mara baada ya kumua kwa shoti ya umeme. Walimtupa nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam, ambalo kwa wakati ule maeneo mengi yalikuwa ni pori. Jiji lilikuwa bado halijapanuka kama sasa. Kazi imekwisha sasa, kamanda. Kilichobaki hapa ni kitu gani sasa? Mmoja kati ya hao makamanda alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini akiwa anamwambia mwenzake. Macho yake nayo yalikuwa anatazama pande zote kana kwamba alikuwa na wasiwasi mwingi ndani yake. Hapa sasa hakuna chochote cha zaidi. Turudi zetu kituoni. Na ni vipi sasa kuhusu dereva taxi? Inamaanisha kwamba hajui chochote au? Hata akijua chochote haiwezi kabisa kusaidia. Mwili upo ndani ya box, kwa hivyo atajua ni mzigo wa magendo tu basi. Basi sawa, twenzetu. Alikata kauli kamanda huyo aliyekuwa na wasiwasi kuhusu dereva taksi ule ambaye walikuwa wamefika naye katika eneo husika la kumtupa David. Hatimaye sasa walifika kwenye taksi, walizama ndani na kisha kumwamrisha aondoe gari haraka sana iwezekanavyo. Dereva ni kweli kabisa aliondoa gari, lakini wakati gari hilo linatoweka katika kiza kinene, ghafla wanaonekana vijana watatu ambao hawa walio na mpango mzima ambao walikuwa wanaendelea. Vijana wale walisogea mahali pale ambapo walikuwa wameona kimefichwa kitu. Walipofika waliona boksi kubwa lilikuwa limefungwa vizuri kabisa. Jamani, vipi mnahisi humo ndani kutakuwa na kitu gani? Mmoja alikuwa anauliza vile swali. Huu sio muda wa kuulizana maswali kama hayo bwana. Tutajua mbele kwa mbele humo ndani mna kitu gani. Cha msingi kwa sasa tubebe upesi kabla hawajarudi. Ikawa msaada mkubwa katika upande wetu. Lakini mnapaswa kujua jambo moja, na tena mliweke akilini kabisa jambo hili, ni kwamba humo ndani kuna mali zenye thamani kubwa sana. Si mnaona mzigo ulivyokuwa mzito eh? Mwingine alidakia na kisha kuzungumza maneno hayo. Sisi ndio watoto wa mbwa bwana, tunakula kiulaini tu mali kama hivi. Kijana watatu alikuwa anadakia vile, na wote kwa pamoja waliangua vicheko, na huku alikuwa anabeba boksi hilo ambalo alikuwa anaamini kabisa kwamba ndani yake kutakuwa na malighafi. Wasijue kabisa kwamba boksi hilo lilikuwa limebeba maiti ya David, kijana ambaye alikuwa ametoka kupewa mateso makali ili kusudi aseme wapi alipo swaiba wake ambaye huyu alikuwa ametoweka pamoja na mrembo Fatuma. Lakini mwisho wa siku mateso yale yalikuwa yamemsababishia umauti kama hivi. Hili tayari tumeshalimaliza. Na vipi kuhusu yule binti sasa, tutamwambia kitu gani ili kusudi apate kutuelewa wakati tayari tumeshakula pesa kutokea kwake? Lakini pia isitoshe anaonekana ana nia ya dhati kabisa kumtaka mdogo wake. Lakini pia hata kama tutamwambia kwamba jamaa amegoma kuzungumza kweli, vipi kama atasema kwamba anataka kuonana naye mwenyewe, itakuwaje?
Makamanda hawa wawili waliposhuka kwenye taksi kabla hawajasambaa kila mmoja kurejea nyumbani kwake, kamanda mmoja alikuwa anamuuliza vile mwenzake. Lakini pia tukirejea kule upande wa pili kwa wale vijana ambao walikuwa wamekwenda kulichukua lile boksi kule ambako makamanda hawa walikuwa wamelitupa, vijana wale watatu walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya kawaida tu. Ilikuwa ni nyumba kubwa ambayo ilikuwa na wapangaji mbalimbali. Ndipo vijana wale walipofika na hilo boksi. Kwa kunyata walijongea ndani ya nyumba ile na kisha kuelekea chumbani mwao. Wakalitua hilo boksi na kila mtu alikuwa anashusha pumzi na kujifuta jasho kwa kutumia fulana zao. Na sio hivyo tu, bali walikuwa wanajipepea kabisa. Muda mfupi walitulia na sasa macho na fikra zao wakazielekeza kwenye mzigo huu ambao walikuwa wameingia nao ndani kwa siri kubwa, ili kusudi wasifumwe na mpangaji yoyote ule. Vipi jamani, uhakika eh? Hakuna mtu yoyote ambaye ametuona? Mmoja alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya chini iliyojaa wasiwasi ndani yake. Hakuna mtu yoyote ambaye ametuona bwana. Mwingine alikuwa anadakia vile. Basi sawa, kama ndivyo tuanze kufungua mzigo ili kusudi tuweze kujua mali gani iliyomo humu ndani. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile jamaa huyu wa awali ambaye alikuwa anaonyesha hofu ya kuonwa na watu wakati wanazama ndani na mzigo huo. Lakini kabla hata hawajafungua, mtu mmoja akabisha hodi na huku alikuwa anagonga mlango kwa nguvu. Vijana wale walitazamana kwa hofu kubwa kweli kweli, na punde mmoja akapaza sauti kuuliza ni nani ambaye alikuwa anagonga mlango, ili hali muda huo huo vijana wengine walikuwa wanaonekana kulifunika boksi lile sambamba na kuchomoa visu vyao tayari kwa ajili ya kujihami. Wao walikuwa wanajiita ni watoto wa mbwa. Fungueni mlango bwana, acheni uoga. Mtu yule aliyekuwa anagonga mlango alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu kabisa, na wakamtambua vizuri kabisa kwa sauti yake kwamba alikuwa ni nani. Upesi upesi alifungua mlango na huyo mtu aliingia. Kulikuwa ni tena mzee, mbona roho juu juu? Kulikuwa ni tena wazee wakati kitaki menuka huko. Wazee wa kanzu wamevamia maskani. Kwa hivyo huko hapatoshi kabisa nawaambia. Alikuwa anajibu vile huyo jamaa yao. Vijana hawa wakatazamana na punde wakapia na ishara ya kuacha kufunua hilo boksi ili kusudi kuona kulikuwa na mali gani. Hiyo sisi haituhusu kabisa bwana. Tatizo nyinyi mnavuta sana bangi mpaka mnajisahau kabisa kana kwamba eti mko Jamaika. Sasa basi sikiliza mchizi. Sisi geto letu tunalala watu watatu. Hapa sio sehemu ya kuvutia bangi. Yaani hili ni chimbo tu. Ni geto, sehemu ya kulaza mbavu zetu basi. Na wala hatutaki kabisa fujo, tusijegeuka kero kwa majirani. Kesho alfajiri changanya fito zako. Na siku nyingine ukikimbizwa huko usikimbilie huko hata mara moja. Kwa sababu naona kabisa mazoea ya kuja huku kulala yamekuwa ni kama tabia. Mmoja kati ya vijana wale watatu alikuwa anazungumza vile kwa jaziba. Kwa sasa mnanikataa kisa mmepiga dili, si ndio manake? Alikuwa anajibu vile jamaa huyo, na huku macho yake alikuwa anatazama pale ambapo kulikuwa na boksi, na kumbe alikuwa ameona vizuri kabisa kile ambacho kilikuwa kimefichwa. Tumepiga dili ama hatujapiga, wewe haikuhusu kabisa. Naona umeshatutibua sasa, hebu nyanyuka. Inuka na uende kwenu, mbwa kabisa wewe. Mwanaume gani unakuwa kama mwanamke? Alikuwa anazungumza vile kijana huyo kwa jaziba. Alikuwa anaonekana kukerwa kweli kweli na namna vile jamaa ambavyo alikuwa anazungumza. Zaidi aligundua kuwa wana kitu ndani, kitu ambacho wao walikuwa wamepania kwamba kiwe siri. Kwa unyonge kabisa hakuwa na budi kuondoka zake, na kabla hajatoka kwenye kizingiti cha mlango alipewa onyo la kutosema popote pale kile ambacho alikuwa amekiona hapo geto, la sivyo kama atazungumza basi kile ambacho atamfanya sitafute mchawi nani. Jamani, kweli kabisa aliondoka, wala hakuitikia ama kukataa, bali alitoweka kabisa mahali pale. Sina uhakika kabisa kama toka amekwenda mbali huyo mjinga. Kinachotakiwa hapa tulale ili kusudi kesho asubuhi mapema kabisa tufungue tuone mali zetu zilizomo ndani ni mali gani. Kinachotakiwa hapa ni kuomba Mungu tu kesho pakuche mapema tuingize mkwanja wa kutosha kabisa jamani. Ya, ni kweli kabisa, hiyo ndiyo pointi ya msingi. Vijana hawa watatu wote walikubaliana vizuri jambo hilo na wote kwa pamoja walilala usiku huu wa leo. Tukielekea sasa kule upande wa pili, kule kwa watu wafupi. Ilikuwa ni siku mpya kabisa kesho yake asubuhi. Sherehe ilikuwa inazuka kwenye jamii ya watu wale wafupi. Ilikuwa ni mara baada ya kufanikiwa kumuua simba yule ambapo alimchuna ngozi na kubeba nyama zote. Mfalme wao alifurahia kweli kweli. Alikuwa anapenda sana nyama ya simba kuliko kawaida.
Lakini pia meno ya mnyama huyo alikuwa anayaunda na kuwa kama mkufu. Alikuwa anauvaa shingoni. Lakini wakati furaha ikiwa imetamalaki upande wao, huku upande wa pili simba kibao walikusanyika pale ambapo alikuwa amefia mwenzao. Walikuwa ni simba wengi kweli kweli, wakubwa na wadogo. Wote mionekano yao ilitosha kabisa kutoa tafsiri kwamba walikuwa wanahuzunika kumpoteza mwenzao, ambaye upande wao ndiye ambaye alikuwa ni simba mkubwa kuliko wote. Yani huyo ndio alikuwa ni simba mzee. Walipazunguka pale pote ambapo alikuwa amefia mwenzao, ambapo palikuwa pamesalia damu tu basi. Muda mfupi baadaye wakaondoka zao. Hawakuwa na budi kukubali yote, kwa sababu wale watu wafupi walikuwa ni hatari sana kwao. Pengine walikuwa ni hatari kushinda hata mbwa mwitu, wanyama ambao ndio adui nambari moja kabisa kwa simba. Nimefurahia sana kwa kile ambacho mmekifanya vijana wangu. Mfalme huyo wa watu wafupi alituliza ngoma ambazo zilikuwa zinapigwa na kisha akazungumza maneno hayo. Natumaini kwamba vita bado itaendelea, na leo ni siku nyingine tena. Sasa ni zamu ya yule askari wa gato. Yeye hatutamaliziana naye, lakini atakuja mahali hapa kutoa burudani kabambe. Ni burudani ambayo itagharimu maisha yake endapo kama atategea. Ule ulingo ni mpana sana ule. Kwa hivyo basi itamlazimu apigane na duma, na hiyo ndio itakuwa ni moja kati ya burudani kabambe kwa kutokea katika ngome yetu. Hebu sasa wafungulia ni moja baada ya mwingine. Anza na yule askari, kisha muingize ulingoni, na kisha akamfungulia duma na yaingizwe ulingoni pia. Wapigane na bingwa atakayepatikana ndio atatoka salama. Alikuwa anazungumza vile mfalme huyu, na huku alikuwa anachezea sharubu zake kwenye kidevu chake. Shangwe likalipuka mahali pale. Jamii ya wale watu wafupi walishangilia kweli kweli, na kila mtu alikuwa na shauku kweli kweli ya kutaka kuona mpambano mkali kati ya kijana Igwe na mnyama duma ambaye huyu alikuwa anafugwa maalum kwa ajili ya kazi kama hiyo. Duma huyo haikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kukabiliana na watu mbalimbali ambao walikuwa wanatekwa na watu wa wafupi. Ni kijana James Tundi ambaye alinusurika kupambana naye, lakini wote waliobakia walipambana na duma na kuishia kuuawa. Hakuna hata mmoja ambaye angeweza kukabiliana na mnyama huyo mwenye asili ya chui. Jina lake alikuwa anaitwa Duma. Ngoma kubwa ilitumbuizwa kwa mbwembwe na utashi wa hali ya juu kabisa. Shangwe nalo lilikuwa linazidi kulipuka. Kijana Igwene mateka huyu alifunguliwa kutoka kwenye chumba kile ambacho alikuwa amefungwa tangu alipokamatwa na watu wale wafupi. Alipofika nje alistaajabu kweli kweli kuona umati mkubwa wa watu wale wafupi. Alitazama kila sehemu na kushindwa kabisa kujua kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mahali hapo. Siku zote watu warefu hujiona wana nguvu zaidi kuliko watu wafupi. Mfalme alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamtazama Igwene. Watu wale wafupi wote waliitikia kwa pamoja kwamba ni kweli hicho ambacho mfalme wao alikuwa anazungumza. Sasa basi tunataka tupime uwezo wa huyu bwana hapa na urefu wake, tuone kama ataweza kupambana na huyu duma. Je, ni nani mwenye nguvu kati ya yeye ama huyu duma? Alikuwa anaongeza kuzungumza vile mfalme huyu. Hivyo hivyo watu wafupi waliitikia kwa shangwe na vigelegele sambamba na miruzi ya hapa na pale pia. Basi muingizeni ulingoni, alihitimisha vile mfalme huyo. Na muda ule ule sasa Igwene alivutwa na kupelekwa kwenye ulingo ambao walikuwa kando ya mfalme huyo wa watu wafupi. Ilikuwa ni ulingo uliojengwa kitaalamu kweli kweli na maarifa makubwa kwa kutumia fito ngumu zile za miba. Aliingizwa ndani ya ulingo na kisha walielekea kwenye kile chumba ambacho alikuwa amefungiwa duma, tayari kwa ajili ya kumtoa na kwenda kumpambanisha na huyo bwana Igwene. Lakini wakati huku kwenye ngome ya watu wafupi hili jambo linaendelea, upande wa pili wale wataalamu bado walikuwa wanaumiza vichwa namna gani ya kumpata Sarai kutoka kwenye mikono ya ajuza yule ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba sio ajuza wa kawaida. Mwisho wa siku mmoja alitoa wazo kwa wasiwasi mkubwa mno. Jamani, mimi nafikiria kwamba uwezo tuko nao vizuri tu. Mnaona vipi tummalize chifu na kisha maisha mengine yaweze kuendelea? Kwa sababu sioni haja ya kuendelea kutumikishwa kama hivi kila siku. Familia zetu mpaka sasa ziko mashakani. Lakini pia hata sisi wenyewe tuko hatarini, hususan huyu mwenzetu aliyepewa jukumu la kumfuata yule binti. Kama hatofanikiwa basi ni lazima familia yake yote itauawa. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya wale wataalamu. Kusema kweli kabisa, wazo hilo lilikuwa ni tata sana upande wao.
Wote walinyamaza kimya, hakuna mtaalamu hata mmoja ambaye alikuwa anazungumza kuunga mkono wazo la mwenzao, aidha hata kulipinga pia. Kimya hicho kilidumu kwa takribani dakika 3 nzima. Mwisho wa siku mmoja wao aliunga mkono wazo hilo na kisha kuzungumza. Jamani, mimi pia naona ni kweli kabisa wazo hili ni zuri, kwa sababu hili jambo pia linawezekana. Hatupasi kabisa kumwogopa sana chifu. Kimbora kimoja tu cha toka nikae, lazima chifu atadondoka chini. Lakini jamani, tusije kufukuza mwizi wakati na sisi milango yetu iko wazi. Alikuwa anadakia vile mtaalamu mmoja. Mtaalamu huyo huyo akaongeza kuzungumza tena. Nasema hivyo kwa sababu hatujui na yeye amejipanga vipi. Hatutambui kabisa mwili wake umejaa kinga kiasi gani. Kwa hivyo tusicheze na roho zetu na familia zetu. Huyu kiumbe wa kuitwa Chifu Gato hafai hata robo yani. Hebu acha upumbavu wako bana. Nia ya kutaka kuungana kumwangamiza Gato itakuwa na manufaa makubwa sana upande wetu. Hata kama atakuwa na kinga katika mwili wake, hizo kinga zitapanguliwa tu na sisi ambao ni wataalamu. Atachambuliwa na kubakia mweupe kabisa. Hapo sasa ndipo na sisi tutafanya mambo yetu kirahisi. Jiamini bwana, lakini pia amini kile ambacho nakifanya. Lazima Chifu Gato adondoshwe chini tu, Lundu itabaki kuwa huru. Mtaalamu yule ambaye alikuwa anaonyesha dalili ya uoga hakuwa na lingine la kusema mara baada ya kuambiwa maneno kama hayo ambayo yalikuwa yamejaa ujasiri mkubwa ndani yake. Alinyamaza kimya tu, ingawa katika moyo wake alikuwa na wasiwasi juu ya mpango huo wa kutaka kummaliza kabisa Chifu Gato. Tukirejea sasa kule tena kwenye jamii ya watu wafupi, hatimaye sasa Duma alifunguliwa kutoka kwenye chumba ambacho alikuwa amefungwa. Alipotoka nje tu, shangwe kubwa likalipuka kwa mara nyingine tena, ili hali muda ule ule moja kati ya watu wafupi aliusogelea ulingo ule, akamrushia upanga Igweni na kisha alipaza sauti kumwambia ukweli wa mambo kwamba alikuwa anatakiwa atoke yeye akiwa hai huku akiwa amemmaliza Duma, ama Duma atoke kuwa hai huku akiwa amemmaliza yeye. Yaani kiujumla ni kwamba katika ulingo huo aliyekuwa anatoka hai alikuwa ni mmoja tu kati ya yeye Igweni ama Duma. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa, ghafla Duma akaingia ulingoni kwa mbwembwe zote. Vumbi lilikuwa linatimka kweli kweli humo ndani. Igweni aliukamata vizuri kabisa upanga wake na huku alikuwa anaweka nadhiri ya kuibuka shujaa, akidhania kwamba endapo kama ataibuka kidedea basi atawatia hofu watu wale wafupi, na ndipo sasa hapo atakapopata nafasi ya kuwatoroka na kisha kurejea kumtafuta Fatuma wake ambaye yeye alikuwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Fujo za mnyama Duma alipoingia ndani ya ulingo zilipelekea vumbi kubwa kweli kweli kutanda ndani ya ulingo ule, kiasi kwamba wawili wale wote hawakuweza kabisa kuonana ana kwa ana. Sasa ulikuwa ni mtafutano, huku kila mtu alikuwa anamvizia mwenzake, na huku kelele nje kutoka kwa wale watu wafupi zilikuwa zinazidi kusikika. Walikuwa wanafurahia kweli kweli, kwa sababu upande wao waliona kwamba ni burudani, ili hali katika upande wake Bwana Igweni yeye alikuwa anaona kwamba hiyo ilikuwa ni hatari sana katika maisha yake. Kwa hivyo sasa alikuwa anajitahidi kuwa makini sana ili kusudi asiweze kuzidiwa na mnyama huyo. Lakini sasa muda mfupi mbele vumbi lile lilipotea. Ndipo sasa wawili hao Igweni pamoja na Duma walipoonana vizuri. Ghafla mnyama huyo sasa kalala chini. Wakati ule ule sasa Igweni alikuwa anadondosha silaha yake na kisha alimsogelea mnyama huyo. Alipomkaribia akataka kama kuchuchumaa, lakini kabla hajafanya kama hivyo, Duma akanyanyuka na kisha kuweka miguu yake ya mbele juu kwenye mabega ya Igweni na kisha kumlamba usoni. Wakati ule kijana huyu alikuwa anaacha tabasamu murwa kabisa. Taharuki kubwa inazuka mahali hapo. Burudani ilikuwa inaingia dosari, na sio mfalme pekee aliyekuwa amepata taharuki hiyo, bali watu wote wafupi ambao walikuwa wanashangilia na kufurahia pambano hilo wote walipigwa na butwaa kuona kitendo kama hichi cha mnyama Duma kumkumbatia Igweni. Yaani ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba Igweni pamoja na huyu mnyama Duma ni kama walikuwa wanafahamiana. Kila mtu alibaki alikuwa na mshangao kweli kweli. Mbona nakuwa sielewi? Hata mimi naona kama ndoto tu hivi. Jamani, haya ni zaidi ya maajabu kabisa. Huyu kijana ako na kitu gani hasa katika mwili wake kiasi kwamba Duma asitishe mapambano? Minong'ono ya hapa na pale ilikuwa nasikika kutoka kwa wale watu wafupi. Wote walikuwa wamepigwa na butwaa kuona Igweni alikuwa amekumbatiana na Duma, mnyama ambayo alikuwa anaamini kabisa kwamba atamburuza Igweni vibaya mno, ambaye naye alikuwa anahitajika kujiokoa kwa kukabiliana naye.
Kitendo ambacho kingezua ugomvi mkubwa sana ambao katika upande wao hiyo ndiyo ingekuwa ni burudani kwa tosha, na ndiyo hufanywa kwa kila mateka ambaye alikuwa anaingia kwenye 18 zao. Kwa sasa kitendo cha Igwene kuonekana kutabasamu na huyo duma kilionekana kuwastua kweli kweli hawa watu wafupi. Kwa pamoja walipigwa na butwaa ya aina yake ya sasa mfalme wao. Upande wa kijana Igwene alikuwa anaendelea tu kumtazama huyu duma. Hatimaye sasa alipata kuwa na kovu katika mguu wake wa kulia. Kovu hilo likamfanya kukumbuka mmoja kati ya tukio muhimu katika maisha yake. Ilikuwa ni zamani kidogo. Alikuwa anakumbuka Igwene. Alikuwa anakumbuka kwamba siku hiyo ilikuwa ni alfajiri na mapema kabisa. Kijana Igwene alikuwa ameuchapa usingizi, lakini wakati amelala hana hilo wala lile. Kwa mbali alisikia sauti ya babake alikuwa anamuita kwa nje, na kwa kuwa alikuwa kwenye usingizi mzito, basi sauti ile alikuwa amesikia kwa mbali. Ilimuita zaidi ya mara tatu. Mara ya nne akastuka na kisha aligundua kwamba kumbe babake ndiye ambaye alikuwa anamuita. Haraka haraka alishuka pale kitandani. Alitoka ndani na kuelekea kumsikiliza babake alikuwa anazungumza kitu gani. Mama yako hali yake sio nzuri kabisa mwanangu. Tangu jana hajala chakula chochote kile. Kwa hivyo mimi nakwenda msituni mara moja kumtafutia kitoweo cha mnyama mwitu, na imani kabisa kwamba atakula. Kwa hivyo nimekuja kukuaga ili kusudi kama utaamka baadaye basi mtazame kwa ukaribu mamako. Igwene alikuwa anaambiwa vile tu na babake mzazi maneno hayo. Muda ule mvua kubwa ilikuwa inanyesha, radi pamoja na ngurumo nazo zilikuwa zimeshachamaa kweli kweli. Kwa hivyo baba, unakwenda sasa hivi ama? Kwa mashaka makubwa kabisa Igwene alikuwa anamuuliza pale swali baba yake, na wakati huo kijana huyu alikuwa na miaka 16 tu. Ndio mwanangu, nakwenda sasa hivi. Pakikucha asubuhi naona kabisa siwezi kupata nafasi, na unajua kabisa kwamba tuko chini ya huyu mtu katili wa kuitwa Gato. Hata hivyo naomba niombe watumishi wake wasinione, kwa sababu kama wataniona itakuwa ni hatari sana kwangu. Alikuwa anajibiwa vile Igwene. Maneno hayo kusema kweli kabisa yalimsikitisha sana Igwene. Alikuwa anaumia haswa, na huku alikuwa anachukizwa na utawala huu wa mabavu ambao ulikuwa unafanywa na huyu Chifu Gato. Lakini baba, tambua kabisa kwamba umri wako tayari umekwenda. Pilika pilika za kukimbizana huko msituni huziwezi tena baba. Hebu naomba niachie mimi hii kazi basi, na kuhakikisha kwamba nitarejea salama nikiwa na nyama. Wewe rejea ndani kumwangalia mama, wacha mimi nizame msituni. Alikuwa anazungumza vile Igwene na kisha kurudi ndani. Muda mfupi baadaye alitoka na huku alikuwa na silaha zake za jadi. Alimtazama baba yake, aliona namna gani mzee wake alivyokuwa amejawa na huzuni sambamba na ukiwa. Kijana huyu alikuwa anajua fika kabisa hali hiyo ilikuwa inatokana na ugonjwa ambao alikuwa nao mke wake, ambaye huyu ndio alikuwa ni mama yake na huyu Igwene. Sasa alimfuata babake. Alipomfikia akamgusa bega na kisha akamwambia, usiwe na wasiwasi kabisa baba, kila kitu naamini kabisa kwamba kitakuwa sawa. Mara baada ya Igwene kumaliza kuzungumza maneno hayo, alianza kutimua mbio kuzama msituni, ili hali mvua ile nayo bado ilikuwa inazidi kuongezeka. Hatimaye sasa kulikucha mapema kabisa asubuhi. Msitu ulikuwa kimya kabisa. Hakuna ndege wala mnyama yote ambaye alikuwa anaonekana kwa landalanda. Na sio hao tu, bali hata wadudu nao walikuwa wamejificha. Igwene alikuwa anawaza ni wapi ataotea mnyama hata mmoja ili kusudi apate kitoweo kwa ajili ya mama yake. Lakini mpaka inafika saa 6 za mchana alikuwa bado hajaambulia chochote. Alikuwa anawaza labda pengine ugeni aliyokuwa nao kwenye shughuli hiyo ya uwindaji ndio unaofanya mpaka muda huo hajamnasa hata sungura. Hebu acha kwanza nikae hapa kidogo nipumzike kwanza. Leo ndio leo. Lazima tuwe narejea na nyama nyumbani. Naamini kabisa kwamba hiyo itampatia faraja sana babangu na kujua kwamba sasa hata mimi nimekuwa. Lakini pia hata mama atafurahi sana kisha jua kwamba kijana wake ndiye niliyeingia msituni kumtafutia kitoweo. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Igwene. Alipoona mti mkubwa uliokuwa na kivuli aliketi chini yake na kisha alizama kwenye mawazo kama hayo. Jua lilikuwa linawaka kweli kweli kwa muda ule, kiasi kwamba hakukuonyesha kabisa kama kulikuwa na dalili ya mvua. Hivyo sehemu hiyo aliona kwamba ilikuwa nafaa zaidi kwenye kupumzika kidogo, ndipo baadaye ataendelea tu na mawindo. Hatimaye sasa usingizi mzito ulimpitia. Alikuja kuzinduka mara baada kuguswa na kitu cha baridi katika mkono wake.
Alipoamka alishtuka kweli kweli mara baada ya kumuona mnyama aina ya duma akiwa kando yake, na huku kwenye mguu wake alikuwa anavuja damu. Kwa uoga na taharuki kubwa alikuwa anataka akimbie kijana huyo Igwene, lakini baadaye aligundua kwamba huyu duma alikuwa amejeruhiwa vibaya sana. Jiti kubwa lilikuwa limemtoboa, lakini pia sehemu mbalimbali za mwili wake alikuwa na majeraha mengine mengi tu. Sio kila mnyama mwitu, hususan wale wanaokula nyama, basi ni adui kwa mnyama mwenzake, hasa binadamu. Hapana. Kuna mnyama mwingine anaweza akakuacha salama kabisa ukaenda zako, lakini sasa kuna binadamu mwenzako ambaye anaweza kukudhuru akashindwa kabisa kukuonea huruma. Siku zote na kusisitiza, tenda wema sana mwanangu, lakini katika wema wako ya kupasa kuwa makini sana. Usipende kugojea shukurani. Kuna baadhi ya shukurani huwa ni za kuogopesha sana ama hata kuumiza. Igwene wakati anajishauri tu kwamba atoe msaada kwa huyo mnyama duma ama aachane naye, aliyakumbuka vizuri kabisa maneno haya ambayo alishawahi kuambiwa na babake mzazi. Ilikuwa ni siku ile ambayo alikuwa anamueleza kwamba alikuwa anatamani sana kuwa mwindaji siku moja hapo baadaye. Alishusha pumzi ndefu mara baada ya kukumbuka maneno hayo ya mzee wake, na sasa akajiuliza kwa mara nyingine tena, na laiti kama huyo mnyama angetaka kunidhuru basi angekuwa ameshanimaliza muda mrefu pale pale wakati nipo usingizini. Lakini hajafanya kama hivyo. Ni wazi kabisa kwamba anahitaji msaada. Sina budi kumsaidia, liwalo na liwe tu. Mara baada ya Igwene kuanza kama hivyo kwamba atoe msaada, hatimaye akazipiga hatua za kunyata kumkaribia huyo duma, na huku alikuwa haonyeshi kiashiria chochote kana kwamba eti alikuwa anataka kumdhuru. Mnyama huyo akuitwa duma, mnyama mwenye asili ya chui, alikuwa ametulia tuli tu kama maji ya mtungini. Maumivu na majeraha aliyokuwa nayo yalimfanya awe mpole na kukubali chochote kile ambacho kitamtokea kwake. Alikuwa anaona kwamba ni sawa tu. Alipomfikia alichuchumaa na polepole mkono wake akapeleka kwenye mguu ambao ulikuwa umepata jeraha. Alichomoa kijiti ambacho kilikuwa pale kwenye mguu, na huku mara kadhaa alikuwa anamuachia na kumpapasa mnyama huyo kwa staili ya kuyalaza manyoya yake. Mnyama huyo naye alikuwa anazidi kuonyesha utulivu wake. Alitikisa mkia wake kama vile paka anayengojea panya akatize anga zake. Mwisho wa siku Igwene alifanikiwa kumchomoa kile kimti kwenye mguu wa huyo duma. Maumivu yake yalimfanya duma kunguruma kwa nguvu mpaka msitu wote kuitika. Muda ule ule sasa Igwene akavua mkoba wake chakavu aliokuwa ametembea nao. Ndani ya mkoba huo kulikuwa na dawa mbalimbali za asili. Alitoa moja kati ya dawa ambayo hii ilikuwa inaonekana kama unga unga, na kisha alipaka pale kwenye kidonda. Na sio hivyo tu, bali alimfunga na kitambaa kwa ulaini tu, ili kusudi pinde mnyama huyo atakapotaka kukifungua basi aweze kutumia hata meno yake kufungua kitambaa hicho. Tabasamu murwa kabisa aliliachia Igwene mara baada ya kukumbuka tukio hilo la miaka mingi iliyopita. Alitabasamu tena na tena na kisha akajisemea, kusema kweli kabisa wema wangu umekuwa ni akiba. Laiti kama ile siku nisingefanya wema kwa huyu mnyama, basi mpaka sasa huyu duma angekuwa ameshanitafuna nyama. Alikuwa anawaza bali tu Igwene. Na muda ule ule sasa huyo mfalme wa watu wafupi alishuka kwenye kiti chake, akaamuru mmoja kati ya askari wake aingie ndani ya ule ulingo amtoe duma, na kisha watu wengine sita waende kupambana na Igwene ili kusudi burudani ipate kuendelea. Lakini pia mfalme huyu aliweka nadhiri kumuua kabisa duma yule na kisha kumtafuta mwingine ambaye huyu ataendeleza pale ambapo alikuwa ameishia mwenzake, na kama sio duma basi hata chui, ili mradi tu burudani isipotee kabisa katika ngome hii. Wakati bwana Igwene anaendelea tu kumtazama duma, ghafla kaiona hirizi shingoni. Alihisi kabisa kwamba hiyo hirizi ndiyo chanzo cha mnyama huyo kushindwa kurejea msituni, badala yake amekuwa akifanyishwa kazi ya mauaji na hawa watu. Haraka sana kaikata ile hirizi shingoni kwa huyo duma. Kitendo hicho kilishuhudiwa na mmoja kati ya watu wale wafupi ambao hawa alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona hivyo. Alikuwa anajua balaa gani ambalo linaweza kutokea pindi huyo mnyama atakapotoka ulingoni. Taarifa hiyo sasa ikabidi ampeleke mfalme wao, naye hakutaka kabisa kuamini mpaka pale alipotumia darubini yake asilia, ambayo hii ilikuwa ni mfano wa kipande cha mti aina ya mnazi, ni kipande ambacho katikati kulikuwa na wazi. Ndipo kwa umakini mkubwa sasa akatazama kwa jicho moja ndani ya ulingo, hatimaye aliweza kuiona ile hirizi ilikuwa imechanwa.
Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka, hofu ilikuwa inazidi kumjaa pima. Msimfungue, msimfungue huyu mjinga amekata zindiko, msimfungue. Leteni mizigo ya nyasi kavu wote tuwawashe moto kwa pamoja. Alikuwa anapaza sauti vile mfalme huyo. Haraka sana ni kweli mizigo ya nyasi iliyokuwa imekauka kwa ajili ya kuezeka vibanda vyao ikasogezwa karibia na ulingo ule. Nia na madhumuni yao ilikuwa ni kuwachoma moto Duma sambamba na Igwene mle mle kwenye ulingo. Kijana wetu Igwene alishtuka kweli kweli kuona jambo hilo linaweza kutokea kweli. Alipigwa na taharuki kubwa kweli kweli na kisha akamgusa Duma pale pale kwenye kovu na kisha alizungumza. Hata mimi pia niko na mbio sio haba. Kwa hivyo tuhakikishe tunaondoka kabisa hapa, na tukishaingia msituni ndipo sasa watakapojiuliza ni kwa nini kuku huwa hakojoi. Alikuwa anazungumza pale tu bwana Igwene kumwelekezea huyu Duma. Mara baada ya kuzungumza hayo, Igwene akatimua mbio. Wakati huo pia Duma alikuwa anafuata nyuma. Na alipofika ukingoni alichutoma kidogo, ambapo mnyama huyu alimpanda mgongoni na kwa mbwembe na utashi wa hali ya juu kabisa akaruka juu zaidi ya ulingo na kisha akadondokea nje. Wakati ule ule pia Igwene naye huyu mtu pori alidandia ukuta wa ile miti iliyokuwa na miba, aliangukia nje ili hadi punde si punde ulingo ule wote ndio ulikuwa unashika moto. Duma alikuwa anaonekana alikuwa anawavagaa watu wale wafupi, lakini kitendo hicho Igwene alikuwa anaona kama alikuwa anapoteza muda tu, kwa sababu alikuwa anahitaji kumtafuta Sarai ama wa kuitwa Fatuma. Ndipo sasa alipopiga mruzi na kisha alikimbia kwa kasi ya ajabu kweli kweli, ambapo Duma naye aliamua kumfuata nyuma nyuma binadamu huyu ambaye alishawahi kumsaidia miaka mingi iliyopita. Wewe pamoja na wewe njoeni hapa, alikuwa anazungumza vile mfalme huyu wa watu wafupi, huku vilio vilikuwa vimetawala tu mahali hapo. Mfalme huyu aliteua vijana 12 waingie msituni. Hakikisheni mnaleta vichwa vyao vyote viwili na sio kitu kingine. Alikuwa anazungumza vile huyo mfalme, na pale pale vijana wale ambao walikuwa wamejaliwa kasi, nguvu pamoja na uwezo wa kupigana walianza safari yao, na huku katika mioyo yao walikuwa wameweka nadhiri kwamba lazima watarejea tu na kichwa cha mnyama Duma, lakini pia lazima watarejea na kichwa cha kijana Igwene. Mfalme alitia baraka zote na kisha kuungana na watu wake kuomboleza maafa yaliyosababishwa na Duma pindi alipokuwa anatoka pale ulingoni. Mtafutano mkubwa unaibuka sasa huko msituni. Watu wale wafupi waliofika idadi ya watu 12 walikuwa makini kweli kweli kuhakikisha kwamba hawashindwi na mtu mmoja. Wakati ule ule sasa Igwene alikuwa anaonekana akiwa sambamba na Duma pembeni, kana kwamba alikuwa ameongozana tu na mbwa wake. Punde si punde anashtuka kuwaona wale watu wafupi. Hapo sasa ndipo alipojua kwamba alikuwa anawindwa. Haraka sana Igwene aliendelea tu kusafa, wakati ule nyuma alikuwa anafuatwa na Duma, ili hali nyuma zaidi wale watu wafupi nao walikuwa wanamkimbiza bila kutegemea wala kutarajia. Mara ghafla Duma akasombwa na moja kati ya kiumbe kikubwa ambacho Igwene aliishia kuona mbawa zake tu. Aliinua macho yake na kisha kutazama juu, lakini hakukiona kabisa vizuri kiumbe kile zaidi ya kudondokewa tu na damu. Hali ya kuwa kiongozi wa kundi hili la watu wafupi naye alikuwa na staajabu kweli kweli na kujikuta walikuwa wamebaki sita tu, nusu yao nyingine yote ilikuwa imepotea ghafla tu katika mazingira ya kutatanisha. Hili mbona sasa ni zaidi ya balaa wenzangu. Hatuwezi kabisa kufanikiwa jambo hili kirahisi kama hivi. Inatupasa kurejea tena nyumbani tukavae kinga zetu kuliko hivi ambavyo tumekuja. Kumbuka kwamba kila himaya huwa inakuwa na kiongozi wake. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba hapa tupo katika himaya yenye kiongozi mwingine kabisa, na ndio maana hatujui kabisa wenzetu wamepotea potea vipi. Alikuwa anazungumza vile kiongozi huyu wa watu wafupi. Hivi sio kwamba tumekiuka miiko ama? Mwingine alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anatazama kila sehemu. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na wasiwasi tele. Hapana, hapa sio kuvunja miko. Bila shaka mtakuwa mnakumbuka hadithi za kale ambazo zinamhusu ndege wa ajabu. Aliongeza kuzungumza hivyo kiongozi huyo. Miongoni mwa watu hao sita ambao walikuwa wamebakia, alikuwa ni mtu mmoja tu ndiye ambaye aliwahi kusikia hadithi za kale ambazo zilikuwa zinamhusu ndege wa ajabu, lakini wengine wote waliobakia hawakusikia kabisa. Yukoje kwani huyo ndege wa ajabu? Alikuwa anauliza pale swali mmoja kati ya wale ambao hawajawahi kabisa kusikia habari kama hizo ambazo zilikuwa zinamhusu ndege wa ajabu.
Lakini kabla kiongozi wao hajawasimulia japo kwa ufupi tu kuhusu habari hizo, mara ghafla nyuma yao akasikia kishindo kikubwa, na wote kwa pamoja waligeuka kutazama nini ambacho kilikuwa nyuma yao. Ni kitu gani hicho? Mmoja alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kugeuka nyuma na kisha kutokuona kitu chochote kile. Ghafla mioyo yao ikaingiwa na hofu pale pale. Wote walikuwa wanaogopa kweli kweli, hasa wale ambao walisikia tetesi za uwepo wa ndege huyo wa ajabu. Jamani, mimi napendekeza kwamba turejee tuvae kinga zetu na kisha tuje tena. Wala haina haja ya kuelezea na uwepo wa kiumbe ule wa ajabu. Kiongozi alikuwa anatoa amri kama hivyo. Pale pale sasa wale watu wafupi ambao walikuwa katika msako wa kumtafuta Igwene pamoja na Duma waligeuka na kisha kurejea kwenye ngome yao kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Dhumuni lao ilikuwa ni kwenda kuvaa kinga zao ambazo walikuwa wanaziamini kweli kweli kwamba hizo zitawalinda dhidi ya ndege wale wa ajabu ambaye aliishi miaka kede kede. Lakini wakati wanatimbua mbio hizo, ghafla mmoja alidondokewa na mti mkubwa ambao walikuwa wameshaoza kwa kipindi kirefu, na sasa walibakia watano tu basi, na hao ndio waliofanikiwa kufika ndani ya ngome. Vipi, yuko wapi? Kwa jazba kubwa kwelikweli mfalme wao alikuwa anawauliza vile. Aliyekuwa kiongozi wa msafara akazungumza kinagaubaga kile ambacho kilikuwa kimewatokea ndani ya msitu, lakini utetezi wake ukawa propaganda tu kwa mfalme huyo. Kamwe hakutaka kabisa kukubaliana na kile ambacho wanajeshi wake walikuwa wamezungumza. Ndipo sasa kaamuru wote wauawe, na tena kwa kunyongwa mpaka kufa. Zoezi hilo la kunyongwa watu hao wote waliorejea kuvaa kinga zao lilitekelezwa haraka iwezekanavyo. Mara baada ya kunyongwa, miili yao yote ilichomwa moto. Majivu baadhi yakazikwa, lakini pia majivu mengine mfalme huyu aliyasokota kwenye bangi ambayo hii alikuwa anapendelea kuivuta. Tukirejea sasa upande wa pili huku Dar es Salaam, na tunafika moja kwa moja kwa wale vijana ambao waliiba lile boksi lenye maiti ndani wakidhani kwamba kulikuwa na mali. Sasa walikuwa wanaamka asubuhi hii na tena walikuwa wamechelewa kwa sababu tu walikuwa wanapenda kuvuta bangi. Kilevi hicho kiliwalevya mno na kupelekea kulala usingizi mzito. Hatimaye sasa waliamka, wote walikuwa vyema kabisa, hakuna hata mmoja ambaye kichwani alikuwa na kileo. Hoya, tulilala kama podo mpaka tumesahau kabisa kama jana usiku tuliingia na mali ndani. Mmoja alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anasokota bangi. Acha kuvuta mibangi bwana asubuhi yote hii. Tuangalie kwanza kuna kitu gani ndani ya box, kisha mambo mengine yaendelee. Tutauza mzigo na kisha kila mtu atafanya starehe yake. Mwingine alikuwa anadakia vile wakati huo alikuwa anamkanya mwenzake ambaye huyo alikuwa anakunja msokoto wa bangi ili kusudi azibu ya akili yake. Alimsikiliza na kumtii pia. Sasa akili na macho yao yote walielekeza kwenye hilo boksi ambalo lilikuwa linaonekana wazi kabisa kwamba kufungwa kwa umakini na utashi mkubwa. Pale pale sasa wakalifungua boksi, lakini kabla hata hawajafunua kutazama kilichomo ndani, ghafla wakapokelewa na harufu mbaya kweli kweli. Hapo sasa yule mtu ambaye alikuwa makini kufunua ikabidi aache kwanza kufunua. Aliwatazama wenzake kwa mashaka makubwa na kisha akawauliza, jamani, hivi kuna mali kweli humu ndani? Mbona nasikia kama harufu kali ya mzoga tu. Malighafi gani inanuka ndugu zangu kama hivi? Hebu acha ufala bwana, funua tuone kuna mzigo gani. Sasa unapotuuliza maswali kama hayo, sisi unatarajia jibu gani? Wakati wote sisi unajua kabisa kwamba hatujui. Alikuwa anadakia vile mmoja wao. Pale pale sasa jamaa yule akafunua, walikutana na maiti ya mtu ambaye huyu alikuwa ameshaanza kuharibika. Vijana wale walipigwa na taharuki kweli kweli. Kwa pamoja wote walinyanyuka na huku walikuwa wanakodoa macho yao mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Harufu ile mbaya ikasambaa chumba kizima. Hatimaye hata majirani walipata kusikia kwa mbali kwamba huko kulikuwa na harufu. Oya, hii ni kesi kabisa washikaji zangu. Yaani kwenda jela hapa ni swala la muda tu nawaambia. Inatakiwa tufikirie cha kufanya haraka sana kabla mambo hayajaharibika. Kwa hofu kubwa pamoja na mashaka makubwa, huku akiwa ameziba tundu mbili za pua zake na kupumulia mdomo, jamaa mmoja alikuwa anatoa wazo kama hilo. Jamani, kwani wakati tunaingiza ndani huu mzigo kuna mtu alituona? Mwingine alikuwa anauliza pale swali, ili hadi jamaa mwingine watatu yeye ghafla akajikuta alikuwa na bano na haja ndogo. Alitoka ndani na kwenda kujisaidia.
Na wakati anatoka chooni alisikia sauti ilikuwa inamuita. Upesi aligeuka na kukutana uso kwa uso na mmoja kati ya wapangaji wenzake katika nyumba hiyo. Hebu tugawane bwana, kizuri kula na ndugu yako. Naona jana umepata eh? Alikuwa anazungumza vile huyo mtu katabasamu bashasha. Alikuwa ni mzee wa makamo. Muda ule alikuwa anajiandaa kutoka kwao kwa ajili ya kwenda mihangaikoni kusaka mkate wa kila siku. Jana nimepata, kwani uliona nini? Na mbona unakuwa ni mbea kiasi kama hicho? Alikuwa anang'aka vile jamaa huyo. Kwa sasa kama nimeona nisiseme kweli eh? Aliongeza kuzungumza vile mzee huyo, na muda ule sasa alikuwa anazipiga hatua polepole za kuondoka. Jamaa alisha kumwangalia tu. Alishindwa kabisa hata mjibu kitu gani, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba mambo yanaweza kuwa magumu zaidi upande wao kama tu mzee huyu atagundua kuwa mzigo alioingiza ndani sio mali bali ilikuwa ni maiti. Na alijua kabisa kwamba moja kwa moja kesi ya mauaji itawadondokea wao na sio wale ambao walikwenda kuufisha mzigo ule kule polini. Hata hivyo wale watu waliokwenda kutupa ule mzigo hawakuwajua kabisa kwa sura wala majina. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu kabisa kuwataja. Mzigo mzima utawalemea wao tu. Yaani wakati sisi tunajadili namna gani ya kukwepa umsala, wewe umeshaanza kushikwa na tumbo la kuharisha, mjinga kabisa wewe. Alikuwa anazungumza pale jamaa mmoja kumwelekezea jamaa yule ambaye alikuwa ametoka kujisaidia. Jamani, naambia kabisa kwamba huu ni zaidi ya msala. Na kumbe yule mzee mzibu wa mtaro alituona jana wakati tunaingia ndani na huu mzigo yani. Licha kwamba ilikuwa ni usiku lakini aliweza kutuona. Alijibu vile jamaa huyo kwa sauti ya chini na huku alikuwa anatetemeka. Na ndio maana mimi jana nilikuwa napendekeza kwamba ule mzigo ufunguliwe. Na kama tungelijua hili janga kutokea jana, basi nafikiri ingekuwa ni rahisi sana kukwepa umsala. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo ambaye alikuwa anaonekana kuwa mwenye hofu kuliko wote. Mapigo ya moyo wake alikuwa anakwenda mbio kweli kweli. Alikuwa anatetemeka mwili mzima mpaka roho, ile hali kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Alivua shati lake, aliketi kwenye godoro ambalo lilikuwa limetandikwa chini tu. Alikuwa anajipepea tu upepo wakati huo, kila muda alikuwa anashusha pumzi ndefu na kimya kilikuwa kimetawala tu mahali hapo. Kila mtu alikuwa anawaza jambo lake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anakumbuka kusokota bangi ambayo wote walikuwa wamezoea kuvuta, wala hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameshikwa na kiu ya maji, aidha hata njaa. Hakuna hata mmoja. Kitendo cha mzee yule mpangaji wenzao kujua kwamba waliingia na mzigo usiku wa jana kilikuwa kinazidi kuwapagawisha vijana hawa ambao asilimia kubwa maisha yao walikuwa wanaendesha kwa kutegemea wizi na ukabaji wa raia na kisha kuwapora mali zao. Aise, mzee mnoko sana yule. Inabidi tukampige kwanza mkwara alafu tuanze la kufanya. Ama nyinyi mnasemaje? Mara baada ya kimya kirefu sasa kutawala, ghafla mmoja wao alivunja ukimya na kisha kutoa wazo kama hilo. Ameshaondoka tayari. Alafu harufu inazidi kuzagaa, funikeni basi hiyo maiti jamani. Alikuwa anajibu vile jamaa muoga kuliko wote. Wasiwasi ulikuwa unazidi kuota mizizi upande wao, na kubwa zaidi walikuwa na waza ni vipi wataukimbia huu mkono wa sheria, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba ile kauli ya mshikwa na ngozi ndiyo mla nyama ndiyo ilikuwa natimia hivi kwa wa vijana. Tukielekea sasa upande wa pili ndani ya jiji hili pia la Dar es Salaam, gari moja la kifahari lilikuwa linasimama nje ya kituo kidogo cha polisi, na punde si punde milango ya nyuma ilikuwa inafunguliwa. Wanashuka wanaume wawili upande wa kulia pamoja na kushoto, wote walikuwa wamevaa suti nyeusi. Mmoja alikwenda kufungua mlango wa mbele, akashuka binti ule mrembo wa kuitwa Hajrat ambaye ni dada yake na Fatuma, binti ambaye amepotelea kwenye msitu ule wenye farume mbalimbali sambamba na kugubikwa na wanyama wakali, bila kusahau wadudu wanaoruka na wanaotambaa pia. Na vile vile ndani ya msitu huo pia kulikuwa na kiumbe ambaye ni ndege wa ajabu ambaye alikuwa anaishi miaka mingi huko. Kwa mwendo wa madaha, mrembo huyo Hajrat akazipiga hatua zake kukaribia kituo kile cha polisi. Dhumuni lake ilikuwa ni kutaka kujua wale askari ambao alikuwa amewapatia kazi walikuwa wamefikia hatua gani, kwa sababu alikuwa amewapatia jukumu la kumuuliza maswali David ili kusudi aseme ni wapi alipo rafiki yake wa kuitwa Bosco. Nimekuja tena jamani, najikuta nikiwa napoteza muda tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Aya, naomba mniambie sasa umefikia wapi? Alikuwa anauliza vile swali Hajrat, na huku alikuwa anavua miwani yake na kisha kuwatazama askari wale kwa macho ya hasira.
Makamanda hawa wawili walitazamana kwanza kabla ya kumjibu binti huyo, na kila mtu alikuwa anawaza upande wake kwamba watamjibu kitu gani, ili hali mtuhumiwa ambaye alikuwa anaongelewa hapa alikuwa ameshapoteza maisha, na tena alikuwa amekufa bila hata kutaja mahali alipo rafiki yake Bosco ilikuwa ni wapi. Jamani, nazungumza na nyinyi. Alikuwa anafoka vile Hajrat mara baada ya kuona kwamba alikuwa hapewi majibu. Madam, kusema kweli kabisa ni kwamba mtu wako ametoroka, hatujui kabisa ni wapi ambapo amekimbilia. Kwa sauti ya chini kabisa, mmoja kati ya kamanda alikuwa anajibu vile. Alikuwa anazungumza uongo. Walikuwa wanahofia vibarua vyao kwenda kombo endapo kama angesema ukweli kwamba David alikuwa amepoteza maisha. Hebu acheni kuzungumza porojo bwana. Kumbukeni kwamba mmeshakula pesa zangu nyingi tu. Msichukulie hili swala lele mama. Nimekula kiapo kutumia kiasi chochote cha pesa kuhakikisha kwamba mdogo wangu anapatikana. Sasa mnavyozungumza kirahisi rahisi kama hivyo kwamba eti mtuhumiwa ametoroka, hali ya kuwa ndiye ambaye angetoa mwongozo tuweze kujua mdogo wangu yuko wapi, mimi nakuwa siwezi kabisa kuelewa. Sasa nawapatia masaa 24. David awe ameshapatikana ili kusudi aeleze rafiki yake Bosco yuko wapi. Na vile vile kile ambacho nahitaji mimi kitekelezwe haraka sana iwezekanavyo. Lazima David apatikane. Na ni lazima mniambie amewapatia mwongozo gani kuhusu mahali alipo rafiki yake Bosco. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile binti ya Hajrat na kisha kutoka ndani ya kituo hiki cha polisi kwa mwendo wa madaha na utashi. Alipolikaribia gari lake, mpambe mmoja akamfungulia mlango na kisha yeye alizama ndani. Muda mfupi tu baadaye mrembo huyu aliondoka zake katika maeneo hayo. Wakati huko nyuma alikuwa anawacha wale makamanda wa jeshi la polisi walibaki na sintofahamu kubwa katika mioyo yao. Masaa 24 ambayo walikuwa wamepewa kumsaka David, kwa sababu kusema ukweli kabisa kijana huyo tayari alikuwa ameshapoteza maisha na mwili wake walikuwa wameshautupa mbali kabisa na mji. Tukielekea sasa upande wa pili kule msituni na tunaelekea kule kwenye kijiji cha Lundu kwa Chifu Gato. Alikuwa anaonekana Chifu Gato alikuwa ameketi nje ya nyumba yake kwenye kiti maalum cha kichifu. Muda mfupi baadaye alionekana msichana kigoli alikuwa anazipiga hatua kwa magoti kumkaribia huyu chifu, na huku mkononi mwake alikuwa ameshika kibuyu ambacho kilikuwa na maji ndani yake. Alipomkaribia alimkabidhi Gato na kisha alipokea na kisha kunywa maji yale. Lakini muda mfupi baadaye aliyatema na kumpulizia usoni kigoli ule sambamba na kukibwaga kando kile kibuyu. Ajabu ni kwamba badala ya kumwagika maji zilikuwa zinamwagika damu. Chifu Gato alistaajabu kweli kweli. Alimtazama huyo kigoli kwa hasira kweli kweli na kisha kumuuliza ni kwa nini alikuwa amemtuma maji na yeye alikuwa ameleta damu. Mtukufu chifu, kusema kweli kabisa sitambui chochote. Nimechota maji kwenye mtungi wala sijakuletea damu. Niamini tafadhali. Alikuwa anazungumza pale huyo binti mdogo na huku alikuwa anatetemeka. Hofu kubwa ilikuwa imemtawala kweli kweli. Alikuwa anajitetea msichana huyo. Chifu alipaza sauti kumuita kijakazi wake ambaye huyu alikuwa anaitwa Stania, mwamba huyu kidume wa mbegu ambacho kilikuwa kimechukua nafasi ya Bula aliyekwenda kumsaka Igweni na Fatuma huko msituni. Haraka sana alitii wito mara baada ya kusikia sauti ya chifu ilikuwa inamuita. Nataka kufanya jambo hapa. Alikuwa anazungumza vile Chifu Gato. Stania ni kweli kabisa alimkabidhi sime, naye alipokea kwa mbwembwe kweli kweli na utashi. Aliikamata kwa mikono yake yote miwili tayari kwa ajili ya kufyeka kichwa cha mtoto huyu mdogo. Hatimaye sasa alinyanyua mikono yake juu tayari kwa ajili ya kumwangamiza. Lakini kabla hajafanya maamuzi kama hayo, ghafla akapigwa kombora la ajabu kweli kweli kwenye mkono na kupelekea mwili mzima kufa ganzi. Aliachia silaha ile chini pale pale. Wakati ule wale wataalamu, yani waganga wa jadi, walikuwa wanaonekana walikuwa na nyuso ambazo zilikuwa na bashasha kweli kweli. Kila mtu aliyeona namna vile ambavyo Chifu Gato alivyopigwa na kigugumizi alistaajabu kweli kweli. Walipigwa na butwaa wakati ule ule Gato alikuwa anadondoka chini na kupoteza kabisa fahamu. Si mnaona sasa mimi niliwaambia Yaani mimi nilikuwa najua kabisa kwamba huyo mpuuzi ni mweupe kabisa. Hakuna kinga yoyote ambayo yuko nayo katika mwili wake. Mtaalamu mmoja alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Wazee wale walikuwa wanatazama live kabisa tukio hilo pale kwenye mti ambapo alikuwepo, na ilikuwa inaonekana taswira mithili ya televisheni kabisa. Aisee, ni kweli kabisa kama ulivyosema. Uga wetu ndio ulikuwa na umaskini wetu aisee.
Sasa hapa jamani, inabidi tumalize kazi mapema kabisa. Tumaini letu ni kuona kijiji chetu cha Lundu kinarudi kwenye hali yake kama zamani. Hatutaki kabisa watu waishi kama watumwa. Kila mmoja alikuwa anazungumza jambo lake tu. Hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kuona walikuwa wamefanya mambo ya kumzimisha Chifu Gato. Jamani, hapa mimi naona kwamba hatutakiwi kabisa kukurupuka wanazengo. Hebu tukutane kwanza kesho wakati yeye anaugulia maumivu. Mimi nitakuwa natengeneza dawa moja kiboko sana. Yaani nitatengeneza sumu itakayomuondoa pole pole kwa ugonjwa usiokuwa na tiba. Mtaalamu mmoja alikuwa anazungumza vile, na huyu ndiye alikuwa ametuma kombora lile ambalo lilikwenda kumzimisha kabisa Chifu Gato. Unasemaje wewe? Hebu acha ujinga bwana. Inatakiwa Chifu Gato afe leo leo, hakuna kumsubirisha hata mara moja. Liwezekanalo leo, ya nini kungoja kesho? Mwingine alikuwa anang'aka vile, alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa hajakubaliana kabisa na wazo hilo ambalo alikuwa ametoa mwenzake. Lakini jamani, tambueni kabisa kwamba Chifu Gato ni mtu mwenye machare sana. Na wewe ndiye ambaye ulipewa jukumu la kumtafuta Sarai. Umeshindwa kutekeleza jukumu hilo. Kwa hivyo lazima ujue kabisa kwamba mpaka muda huu anajua kwamba wewe ndiye ambaye umefanya mapinduzi. Yaani badala ya kumleta Sarai, wewe umeamua kumtupia pigo kubwa yeye, ambalo ni hatari sana kwa maisha yake. Mtaalamu yule alikuwa anamueleza vile mwenzake. Kwa hivyo sasa tunafanyaje? Kwa hivyo kuhusu nini? Kaa utulie na kupatia elimu ndugu yangu. Kwa hiki ambacho tumefanya, itabidi sasa mmoja wetu ajitokeze. Atakwenda pale kama vile anatoa tiba kwa chifu. Nafasi hiyo ndio ataitumia kumaliza kabisa mchezo. Badala ya kumpatia dawa ili kusudi apone, atapewa sumu hii ambayo nitaenda kuitengeneza hapa. Hakuna kusubiria eti afe polepole, lazima tumalize mchezo mapema. Alikuwa anafafanua vile mtaalamu huyo na akawa ameelewa. Waganga wote walimuunga mkono mwenzao kwa wazo ambalo alikuwa ametoa. Mara baada ya shughuli nzima kukamilika, sasa kila mmoja akarejea nyumbani kwake. Chifu Gato huko sasa upande wa pili hali yake ilikuwa ni tete kweli kweli. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta, lakini baadaye alikuwa anahisi kuna nguvu ya ushirikina ilikuwa imehusika. Alikwenda mbali zaidi kufikiria kwamba mmoja kati ya wale wataalamu wake ambao alikuwa amewapatia kazi, kutakuwa na mmoja wao alikuwa amemtupia kombora la kichawi tu. Ndipo sasa kwa amri kuu akamuita kijana Shange. Alikuwa ni kijana mwenye umbo jembamba mrefu kiasi. Zaidi alikuwa ni bubu, lakini alikuwa na uwezo wa kusikia kila kitu ambacho alikuwa anaambiwa, japo ilikuwa ni kwa mbali. Shange aliingia ndani ya nyumba ya Chifu Gato mara baada ya kuitika wito. Alimkuta chifu yuko na hali tete kweli kweli. Mwili wake ulikuwa umepoza kiasi kwamba alikuwa anazungumza kwa tabu mno, lakini licha ya Gato kuzungumza kwa shida, lakini Shange alimuelewa vizuri kabisa kwamba kiongozi huyu alikuwa amemtuma aende kwenye himaya ile ya watu pori ambao wanapatikana msitu wa mbali, akamweleze mganga wake kile ambacho kilikuwa kimemsibu. Ilikuwa ni safari ndefu kweli kweli ambayo hii ilimlazimu kijana huyo kuvuka milima na mabonde. Vile vile itampasa kuwa makini kweli kweli na viumbe hatari wa barabarani, hususan wanyama pamoja na wadudu mwitu, kwa sababu lazima atapita katikati ya ule msitu uliokuwa na wanyama wakali na kutembea msituni mpaka mwisho bila kupata madhara yoyote. Ilikuwa ni bahati kubwa sana. Kwa ishara, Shange alimhakikishia chifu kwamba atafika salama kabisa, na zaidi aliahidi kutumia siku moja tu na masaa kadhaa, sehemu ambayo kwa mwendo wa kawaida ingemlazimu kutumia siku mbili. Akiwa nje ya nyumba ya chifu kabla hajaanza safari yake, Shange alishusha pumzi ndefu. Alichomoa hirizi yake kwenye mkoba wake chakavu aliyokuwa anapenda sana kutembea nao, na kisha akajifunga kwenye bega lake la upande wa kulia na tena akaikaza vizuri kabisa. Lakini pia alichomoa hirizi nyingine ambayo alikuwa nayo, hiyo akajifunga kwenye mguu wa kushoto, na punde wingu zito nalo likatanda pale pale. Muda mfupi baadaye manyunyu ya mvua yakaanza kushuka na kufanya Shange kuachia tabasamu murwa kabisa. Mara hii aligeuka na kisha kuwatazama watu wale wachache ambao walikuwa nje ya nyumba ya Chifu Gato, ambao nao pia walikuwa wanamwangalia kijana huyu aliyokuwa na kasi kana kwamba alikuwa amepandikizwa mapafu ya mbwa. Bwana, kitakachoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7, na tutaanzia hapa hapa ambapo Chifu Gato alikuwa amepigwa kombora. Na mara baada ya kupigwa kombora alikuwa anamtuma kijana huyu kwenda kwa mganga huko mbali kabisa.
ili kusudi akamwambia tatizo lilikuwa ni nini. Lakini pia upande wa pili tunaona kabisa kwamba kijana wetu Igwene alikuwa amefanikiwa kutoroka kule kwenye himaya ya watu wafupi, na alikuwa anastaajabu kweli kweli kuona kwamba kulikuwa na ndege wa ajabu ambaye alikuwa anawinda pia watu humo msituni. Karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.